Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri na tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sofia Amani, nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia hitimisha ziara yake mkoani Katavi na kisha kuelekea mkoani Rukwa, ikiwa ni sehemu ya ziara yake. TRA yaahidi kuja na mbinu za kibunifu ili kuondoa vikwazo vya kikodi. Na katika habari za kimataifa, wananchi nchini Rwanda wajitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa rais leo.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na taarifa inayoeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake mkoani Katavi na kisha kuelekea mkoani Rukwa, ikiwa ni sehemu ya ziara yake kwa kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo na kuzungumza na wananchi. Neema Hussein ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa hapa studio na Goodluck Msola.
Rais Dr. Samia ameeleza kufurahishwa na ushirikiano baina ya Chama cha Mapinduzi na serikali mkoani Katavi, huku akibainisha kuwa serikali inajitahidi kwa kila hali kuhakikisha Katavi inakuwa kanda maalum ya uzalishaji wa chakula. Rais Samia amesema hayo leo wakati akizungumza na wananchi wa Kibaoni akiwa njiani kuelekea mkoani Rukwa.
Najua mkoa huu una wahamiaji wengi sana. Sasa wale tunaohamia tuje tufate mila na desturi ya wenyeji tunaowakuta ndani ya mkoa huu, tuendelee kutunza usalama ili kuwa na utawala bora na mambo yetu yaende vizuri.
Kutokana na changamoto zilizowasilishwa na mbunge wa jimbo la Kavu Geoffrey Pinda, ikiwemo kusuasua kwa barabara inayojengwa kwa kiwango cha lami ambayo inaunganisha mkoa wa Katavi na Rukwa, Rais Dr. Samia akawataka mawaziri kutoa ufafanuzi juu ya changamoto hizo.
Tutarajie mkandarasi kuongeza kasi kwa sababu changamoto ambazo zilikuwa zinafanya mkandarasi apunguze spidi tumezifanyia kazi, Mheshimiwa Rais. Cha kwanza, mkandarasi alikuwa na barabara nyingi, tumemzuia asipewe miradi mipya mpaka akamilishe hii barabara. Lakini cha pili, Mheshimiwa Rais, nilituma timu baada ya kuja mimi mwenyewe hapa Kibaoni, nimetuma timu, tumefanya tathmini ya kuona mkandarasi kama ana mitambo ya kutosha. Tumejiridhisha mkandarasi ana mitambo ya kutosha, na ndiye amejenga barabara ya Mpanda mjini mpaka Sitalike, ndiye alijenga barabara ya Mpanda mjini mpaka Vikonge. Kwa changamoto za kifedha ambazo zilikuwa zinafanya awe na spidi ndogo, Mheshimiwa Rais ushatoa maelekezo kwenye bajeti tuliyoanza kutekeleza mwezi huu, tumetenga fedha za kutosha ili mkandarasi aongeze spidi.
Bei ya wakulima kuanzia leo, kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vituo vyote vya NFRA vijijini ambavyo vilikuwa vinauza mahindi, vinanunua mahindi kwa shilingi 500 vitanunua kwa shilingi 600 kwa kilo.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tunaanza na taarifa inayotokea kule visiwani Zanzibar, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema eneo la bustani ya Mnazi Mmoja limekuwa na historia kubwa ya mji wa Zanzibar na kwamba ujio wa bustani ya Mnazi Mmoja utaufanya mji wa Zanzibar kuwa na sehemu nzuri ambazo wageni na wananchi watapata eneo la kupumzika. Zaidi tuungane na Mbwana Mshindo.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza hayo wakati akizindua bustani ya Mnazi Mmoja ambayo ujenzi wake ulichukua muda wa takriban miezi 9 ukisimamiwa na kampuni ya Infinitive na mamlaka ya Mji Mkongwe kwa ushirikiano wa ubalozi wa Oman. Amesema endapo eneo hilo litakuwa safi litaleta sura njema kwa wageni wanaoitembelea Zanzibar ambayo inategemea uchumi wake kupitia sekta ya utalii, huku akiutaka uongozi wa Mji Mkongwe na manispaa ya Mjini Magharibi kuhakikisha wanaimarisha usafi wa bustani hiyo. Aidha, akizungumzia suala la utalii, Rais Dr. Mwinyi ameutaka uongozi wa Mji Mkongwe kuyafanyia ukarabati wa majengo ya kihistoria ili kuvutia wageni katika majengo hayo.
Tumeambiwa nchi ya Spain inaingiza watalii milioni 100 kwa mwaka, milioni 100 kwa mwaka, na wengi wao wanakwenda kutizama historia, makumbusho ya nchi ile. Na mimi nasema sisi Zanzibar tunayo historia ya kutosha. Tuhakikishe tunayajenga vizuri, tunakarabati vizuri museums zetu, bustani zetu, tutapata watalii wengi sana watakuja Zanzibar vile vile. Na kwa kweli kikubwa kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba tunatunza, tunaweka Usafi, tunahakikisha kwamba hii hali tuliyokuwa nayo inaendelea mara zote.
Kwa upande wake, waziri wa utalii na mambo ya kale Mudrik Ramadhan Soraga amesema serikali ina mpango wa kuongeza maeneo mengine ya bustani ndani ya mji mkongwe wa Zanzibar ili wananchi wapate sehemu za kufurahia na familia zao.
Na mambo mengi sana ambayo tumedhamiria kuyafanya, na tunamshukuru sana ndugu Sam kwamba yeye amekuwa yuko tayari kushirikiana nasi katika dhana nzima ya kuendeleza kuboresha mji wetu mkongwe. Katika maelezo ambayo amekupa, tumesema kwamba tunafungua bustani hii, lakini tuna mpango wa kuboresha bustani nyingine zote ambazo ziko hapa, na hatua inayofuata ni kwenda katika hii bustani ya Africa House ambayo kazi yake nayo tunatarajia kuianza mara moja mwishoni mwa mwezi huu.
Ni kushukuru sana Mbwana Mshindo kwa taarifa hiyo. Ofisi ya msajili wa hazina inatazamia kufanya kikao kazi kati yake na mwenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali, ambapo kikao hicho kitafanyika mkoani Arusha mwezi Agosti mwaka huu, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akitarajiwa kuwa mgeni rasmi. Recho Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na msajili wa hazina Nehemia Mchechu wakati akizungumza kwenye mkutano wa msajili wa hazina na wahariri wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini juu ya mkutano huo ujulikanao kama CEO Forum na utaongozwa na kauli mbiu isemayo mikakati ya taasisi na mashirika ya umma kuwekeza nje ya Tanzania. Amesema maeneo yatakayofanyiwa kazi katika kikao hicho ambacho ni cha pili ni pamoja na kujadili hatua zilizofikiwa katika uwekezaji wa maazimio yaliyofikiwa kwenye kikao kazi cha mwaka 2023, kujadili fursa za kikanda na kimataifa kwa ajili ya taasisi na mashirika kuwekeza nje ya nchi, kujadili na kupata uzoefu wa kiutendaji kutoka kwa wataalamu wa ndani na nje ya nchi waliofanikiwa kiutendaji kwa kuangazia nchi za Singapore, China, UAE na Afrika Kusini.
Ingine tutajadili changamoto mbalimbali ambazo tunafikiri kama nchi tunapita kiuchumi katika kikanda, lakini pia uchumi mkubwa wa dunia kwa kuangalia geopolitics ambako zinaendelea. Sasa matokeo haya ya kazi hii tutakayoifanya, ndugu wahariri, tunategemea kwamba tutapata certain results. Ya kwanza itakuwa ni walau kuwa na taasisi ambazo zitaanza kuangalia opportunities za kufanya uwekezaji nje ya nchi. So that's number one. Ya pili, matokeo ambayo tunategemea kuyaona ni kwamba sasa tuendelee kuona taasisi ambazo zinaenda kuongeza uzalishaji na kuongeza uzalishaji na uchangiaji therefore kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, kama tulivyosema, wenzetu wametu challenge kwenye minority company top 10 ya mwaka huu wachangiaji wote ni kama kampuni hapo tuna minority shareholding. Sasa tunataka kwenye majority shareholding nao ichukue a tall order kule.
Aidha, amebainisha kuwa matokeo yanayotarajiwa na serikali baada ya CEO Forum ni pamoja na taasisi kujielekeza kwenye uwekezaji wa nje ya nchi, kuona taasisi zikiendeshwa kwa ufanisi hasa zile zinazofanya biashara zitakazoongeza faida na hivyo kutoa gawio kwa serikali kwa mujibu wa sheria na mengineyo. Wakati huo huo, Mchechu amesema katika jitihada za kuboresha uendeshaji wa mabasi ya mwendokasi, benki ya NMB imekubali kutoa mkopo kwa serikali ambayo inamiliki kampuni ya UDART kwa asilimia 85 ili kuongeza mabasi zaidi ya 100 ya mwendokasi. Kwa upande wake, mwakilishi wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Absalom Kibanda ameeleza kwamba wao kama wahariri wa habari wanafahamu kinachoendelea kwenye sheria ya uwekezaji, hivyo amemuomba msajili wa hazina kufanya mabadiliko kwenye taasisi na mashirika ya umma kwa kuzingatia sheria hiyo bila uoga.
Wahariri wenyewe tulikuwa hatujui mapana na marefu ya dhima ya ofisi ya msajili wa hazina. Tunamshukuru sana Mchechu toka amefika pale, ametutoa sana matongotongo wengi, tukajua dhima, mapana na marefu ya ofisi ya msajili. Kwa kweli hilo peke yake ukiwaelimisha wanahabari unakuwa umeelimisha taifa.
Ni kushukuru sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Shirika la umeme nchini TANESCO linatarajiwa kuanza maboresho ya mfumo wa luku katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, ikiwa ni utekelezaji wa mpango wa maboresho ya luku kimataifa sanjari na kuboresha usalama na ufanisi wa mifumo ya luku nchini. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Zoezi hilo litakaloanza Julai 22 hadi Novemba 24 mwaka huu 2024 ni sehemu ya utekelezaji wa zoezi linaloendelea katika kanda mbalimbali, Ambapo kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka TANESCO Irene Gowele amesema wateja wanatakiwa kuingiza tarakimu 60 zitakazoletwa baada ya kununua umeme ili kukamilisha maboresho hayo, ambapo wanatakiwa kuingiza kwa awamu tofauti, namba 20 za kwanza kisha za pili na kisha kuweka tokeni za umeme ili kukamilisha maboresho hayo.
Tunafanya zoezi la uboresho wa mfumo wa luku kwa ajili ya kuongeza ufanisi na usalama wa mita za luku hapa nchini. Sasa nini ambacho kinatokea kwa mteja wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 7? Ni kwamba mteja atakaponunua umeme kwa njia ya simu au kwa wakala, risiti yake ya malipo itakuja na kundi la tarakimu 60 ambazo zitakuwa zimegawanyika katika makundi matatu ya tarakimu 20 20. Na kundi la kwanza na kundi la pili litahusu key change token au maboresho ya mfumo wa luku tunayoyasema, na kundi la tatu litakuwa ni umeme ambao mteja atakuwa ameununua.
Gowele amesema ni mita zote za luku zinazotakiwa kufanyiwa hivyo, huku kwa wale ambao wamenunua umeme kwa sasa wanatakiwa kuweka kabla tarehe 22 kisha kununua umeme mwingine ili kukamilisha zoezi hilo ambalo limelenga kuboresha usalama na ufanisi wa luku nchini.
Kwa wateja wote ambao watakuwa wamenunua umeme katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kuanzia tarehe 22 wataweza kufanya hayo maboresho ya mfumo wa luku. Na hata kama mteja ana umeme kwa sasa, labda anao mwingi tu ambao anaweza kuutumia, basi pale tu atakapokuwa amefanya manunuzi yake ya umeme atakutana na hizo tokens za maboresho ya mfumo wa luku tunazosema. Na ili kuondoa usumbufu kwa wateja, tunawahimiza wanunue umeme hata kama ni wa shilingi 1000, wa shilingi 500, ili basi aweze kupata zile token za maboresho na kumuondolea usumbufu. Na tunapoanza zoezi hili katika mikoa ya Dar es Salaam tarehe 22, zoezi litakwenda mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 11 ndio itakuwa ni ukomo.
Hata hivyo, TANESCO imewataka Watanzania kuendelea kuunga mkono maboresho hayo yanayoendelea nchi nzima ili kutimiza lengo la kufanya mageuzi katika tasnia ya nishati ya umeme.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, tuelekee sasa mkoani Simiyu ambapo tunaelezwa kuwa mkoa wa Simiyu umefikia asilimia 87 ya utekelezaji wa mpango wa chakula shuleni katika shule ya msingi na sekondari, ambapo mkakati huo umeelezwa kuwasaidia zaidi watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi katika kukabiliana na maudhi madogo madogo yanayosababishwa na kukaa muda mrefu bila kula baada ya kutumia dawa za kufubaza virusi. Mwandishi wetu Samira Yusuf anaeleza namna gani mkakati huu unaboresha lishe kwa watoto hao.
Mkakati huu ni utekelezaji wa afua za lishe kupitia mikataba ya usimamizi wa shughuli za lishe iliyosainiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Septemba 30, 2022 na wakuu wa mikoa nchini, unaolenga kuboresha usimamizi wa shughuli za lishe. Baadhi ya watoto wa VIU wameeleza kuwa mpango huu umekuwa ni ahueni na kuwawezesha kuweka umakini katika masomo yao.
Ikifika saa 8 tunatoka darasani tunakula. Tukiwa tunashiba tunaongeza akili ya kujibu maswali darasani.
Ninapokula shuleni nakuwa na uwezo wa kusikiliza mwalimu na inanisaidia katika mitihani.
Si shule zote zimeanza kutekeleza mpango huu. Changamoto ya kukosa chakula cha mchana kwa watoto wanaotumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi wawapo mashuleni inaathiri masomo yao.
Unapokaa muda mrefu hujala, unakuwa unaumwa tumbo, tumbo linasokota. Lakini ile changamoto ukienda kuambia walimu, yaani wanachukulia tu simple, hata yani hawakuzingatii kivile. Watakachofanya wenyewe wanakuambia kunywa maji au wanakupa dawa, na dawa yenyewe wanakupa, yani hawatajua hivi tumbo lako ni nini lina nanilii. Hawawezi wakajua tumbo linauma kivipi. Uwezo wa kuperform darasani unapokaa na njaa muda mrefu unakuwa mdogo.
Nakunywa dawa asubuhi, naenda shuleni nikiacha kula chakula, nikifika shuleni saa 6 naanza kutapika, alafu kurudi nyumbani saa 10.
Shirika la Amref Tanzania linatekeleza mradi wa afya thabiti, limekuwa likitoa msaada wa chakula kwa watoto hawa ili kuboresha lishe kupitia vituo vya CTC, ambapo mbali na lishe wamekuwa wakinufaika na elimu ya kundilika, kukabiliana na msongo wa mawazo na mila potofu.
Wakienda mashuleni wakati wameshatumia hizi dawa, huwa wakati mwingine huwa anasinzia kama hajala mwanafunzi, au anaweza akapata kichefuchefu.
Hiyo huwa inawasababishia watoto kuwa na high viral ambao wanakuwa na wingi wa virusi, kwa sababu ile lishe inasaidia sana kwa mtoto mwenye umri kuanzia 0 mpaka 17.
Kwa sasa mkoa wa Simiyu umefikia asilimia 87 ya utekelezaji wa mpango wa chakula mashuleni katika shule za sekondari na msingi.
Wananchi wanachangia uji mashuleni kwa mtoto mmoja mmoja na sio katika njia ambayo ni jumuishi ambayo itakwenda kurahisisha swala la urutubishaji wa unga ambao watoto wanautumia.
Mwanamke mmoja mfanyabiashara mkazi wa kata ya Cheyo manispaa ya Tabora aliyekuwa akifahamika kwa jina la Margaret Ahadi Mvyombo ameuawa kikatili kwa kukatwa katwa mapanga maeneo ya kichwani na shingoni na mtu asiyejulikana ambaye alimvizia wakati akitokea kwenye shughuli zake. Taarifa yake Joseph Ndau inasomwa na Nezia Masinde.
Imeelezwa kwamba marehemu Margaret Ahadi Mvyombo alirejea nyumbani kwake majira ya saa 2 usiku akiwa na binti yake wa kazi, ambapo baada ya kufika nyumbani kwake akiwa getini ndipo akavamiwa na mtu asiyefahamika ambaye alikuwa amepanda usafiri wa bodaboda, ndipo akaanza kumshambulia kwa kumkatakata mapanga na kisha kutokomea kusikojulikana.
Sisi tulitoka dukani kama kawaida, tumekuja na boda ambaye alikuwa anatuleta siku zote. Tumefika tu maeneo ya hapo juu hapo, vile tunashuka, kuna mtu alitokea huku yani kama vile anapita. Alivyokuwa anapita, sisi tunaendelea kushuka. Mama ndo alikuwa amekaa nyuma, tulikuwa tumekaa mshikaki. Mama alikuwa mimi nilikuwa katikati, mama alikuwa nyuma na boda aliyetuleta. Tulipofikia hapo, mama akawa anashuka, nikasikia mtu anakata kitu, nikageuka nyuma nikakuta mama ndo anakatwa panga.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mayeye kata hiyo ya Cheyo manispaa ya Tabora, Edith Clement, amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo mwanamke huyo mjane, huku chanzo cha mauaji yake kikigubikwa na sintofahamu.
Kabla hajaingia ndani, alishambuliwa kwa kukatwa panga sehemu ya mbele ya kichwa, sehemu ya nyuma ya kichwa eneo la kisogo pamoja na shingoni, na aliyemjeruhi aliondoka. Kitendo hicho kwa sababu yule boda ambaye alikuwepo aliyemshusha na binti ambaye alikuwa naye ametoka naye dukani kwake walipiga mayowe, ndipo majirani walipojitokeza na kuja kutoa msaada.
Baadhi ya waombolezaji ambao wamefika nyumbani kwake marehemu Margaret Ahadi Mvyombo wamekuwa na maoni tofauti juu ya tukio hilo ambalo chanzo cha mauaji kimegubikwa na utata.
Jinsi ya mazingira yake ya biashara yalivyokuwa, yani kwa kweli sifahamu. Ninachofahamu ni kwamba lile tukio tu lilivyotokea pale na tulivyoliona na sisi wenyewe tulishangaa kabisa.
Kwa msaada mkubwa tunaomba kwa jeshi la polisi na serikali kwa ujumla ni msaada wa kupeleleza na kumjua mtu huyu alifanya hii tukio ni nani, dhamira yake hasa ilikuwa ni nini, na pale ambapo atapatikana tunaomba hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao amelaani vikali tukio hilo la kikatili na kueleza kwamba jeshi la polisi limeanza uchunguzi wa mauaji hayo.
Ni kushukuru sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Joseph Ndau. Naibu Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Hamisi Hamza Hamis amewataka wamiliki wa viwanda, mifugo na migodi kuhakikisha wanaweka mifumo imara ili kudhibiti tabia ya kutiririsha maji taka yenye sumu kwenye vyanzo vya maji, hali ambayo ni hatarishi na ni uharibifu wa mazingira. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akimwakilisha naibu waziri mkuu katika tamasha maalum la Samia Nishati Safi lenye lengo la kuimarisha utumiaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kujiepusha na uharibifu wa mazingira ikiwemo ukataji wa miti kiholela.
Kwa wamiliki wote wa viwanda Tanzania nzima, wamiliki wa migodi, wamiliki wa mifugo, wasichafue vyanzo vya maji na wavitunze, ili vyanzo vile vipande miti, ili vyanzo vile vitunze na kuhifadhi mazingira. Kumekuwa kuna utamaduni wa baadhi ya viwanda vinatiririsha maji taka ndani ya vyanzo vya maji. Mwisho wa siku wanakwenda kuua ikolojia iliyo ndani ya maji. Lakini kuna baadhi ya machimbo ya migodi, mwisho wa siku wanatiririsha sumu zilizotoka kwenye migodi zinaingizwa kwenye vyanzo vya maji. Ni marufuku kufanya hivyo.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam Janet Masaburi Na mkurugenzi mtendaji wa Upskills Tanzania Tina Didas Masaburi wametoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kutumia nishati safi ya kupikia ili kuinusuru taifa kuepukana na uharibifu wa mazingira hususan vyanzo vya maji.
Watalii wengi wameongezeka, ajira zimeongezeka. Tunamshukuru sana Mama Samia. Lakini kipekee siku ya leo tumshukuru kwa ajili ya nishati safi. Amekuwa kinara katika kutangaza kwamba watu watumie nishati safi ili waondokane na maradhi yanayotokana na moshi. Naibu katibu mkuu anamsema, anasema masizi tupa kule. Sasa ukisema masizi tupa kule, maanake wanawake wengi wangekuwa wakiachwa na waume zao kwa sababu ya masizi.
Mheshimiwa Rais amehudhuria ulimwengu kuhusu matumizi ya nishati safi na kupikia, ambapo aliusimamisha ulimwengu na kumsikiliza kuhusu kutunza mazingira na kutumia nishati safi ya kupikia kwa kutumia gesi, umeme, mkaa mbadala na biogas, ambayo imekuwa kinara katika kuhakikisha matumizi ya nishati safi ya kupikia yanapatikana hapa nchini. Hii itasaidia kupunguza ukataji wa miti ovyo, na ikizingatiwa kuwa mkoa wa Dar es Salaam ndio unaofanya biashara ya mkaa na kuni kwa kiwango kikubwa, na hali hii inatokana na idadi kubwa ya wakazi wanaoishi katika mkoa huu. Tunatoa wito kwa jamii nzima ya Tanzania tutumie nishati safi ya kupikia ili tunusuru nchi yetu ukame unaotokana na ukataji wa miti ovyo na uharibifu wa vyanzo vya maji na mazingira kwa ujumla.
Naye meneja uwajibikaji kwa jamii wa Pan African Energy Tanzania PAET Andrew Kashangaki ameeleza kuwa mkakati wao katika kuunga mkono matumizi ya nishati safi ya kupikia, ambapo amechangia kuboresha hali za jamii za Kitanzania kwa kutoa mitungi 500 ya gesi ya kupikia pamoja na vichwa vyake.
Baada ya hapa tuna mradi mwingine ambao tutauanzisha katika shule za sekondari 5 katika kisiwa cha Songosongo. Kama mnavyojua, serikali imesema kwamba maeneo yote ya umma yale ambao wanalisha zaidi ya watu 100 kwa siku wanatakiwa wa switch kwenda kwenye nishati safi. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kutoka hapa, tutaendelea na juhudi zetu za kuweka mradi huo katika wilaya ya Kilwa ambapo tuta shule 5 za sekondari za kuanzia, ambazo katika shule 5 nadhani tutahudumia zaidi ya wanafunzi 2000 kwa siku.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, tuelekee sasa jijini Dodoma ambapo jeshi la polisi nchini kupitia kikosi cha usalama barabarani linatarajia kuzindua mfumo wa kidigitali utakaowatambua madereva, walimu na vyuo vya udereva kwa lengo la kuwatambua na kuwaondoa madereva wenye vyeti feki ili kupunguza ajali za barabarani zisizo za lazima. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma anayo taarifa zaidi.
Mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani na mafunzo nchini, kamishna msaidizi wa polisi Michael Deleli ameeleza hayo jijini Dodoma wakati akifungua semina kwa wanachama wa chama cha wamiliki wa shule binafsi za udereva. Amesema mfumo huo utasaidia kupambana kuwatambua madereva na vyuo vinavyotoa vyeti kwa njia ya udanganyifu.
Sisi kama Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, tayari tumeshatengeneza mfumo ambao sasa unaenda kuondoa changamoto hizo ambazo kwa awali zilikuwa zinatokea kutokana kwa kukosekana kwa mfumo ambao unawasajili kuanzia mafunzo anapopata awali mpaka anapofikia level ya kupata leseni. Sasa katika huo mfumo ambao taweza kusajili kwanza hata shule zenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya shule ambazo zilikuwa shule bubu, mtu yuko tu ofisini anaweza akasajili tu akawapa vyeti akatoa vyeti. Lakini sasa huo mfumo unaenda kuondoa, kwa sababu tayari tutazifuatilia zile shule kwa sababu zitakuwa katika mfumo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa shule binafsi za udereva cha Shubuta, Musa Ramadhani, amesema mfumo huo utasaidia kuvitambua vyuo ambavyo vinatoa mafunzo chini ya ubora, jambo ambalo litairahisishia mamlaka husika kuvichukulia hatua za kisheria mapema.
Kwa hiyo kama kutakuwa kuna shule zinafanya mafunzo kwa njia ambayo sio sahihi ama uwezo wao ni mdogo katika kutoa mafunzo, maana yake mfumo utatambua mara moja kwamba ni shule gani inatoa madereva ambao wanapata ajali sana au wanakuwa wanasababisha ajali mara kwa mara. Kwa hiyo mfumo huu sisi kwetu ni fursa, kwa sababu tunaamini tunakokwenda sasa hatutakuwa na madereva ambao wanapata leseni kwa njia zao ambazo sio sahihi.
Nao baadhi ya wamiliki wa vyuo vya udereva wamesema moja kati ya sababu za vyuo vingi vya udereva kuwa na wanafunzi wachache ni kutokana na mianya ya upatikanaji wa leseni kwa njia za udanganyifu.
Shule zote zinaingizwa kwenye mtandao ambao mtandao utasoma unaunganishwa mpaka na TRA mpaka na polisi. Kwa hiyo kila sehemu, hata sehemu ya mapato TRA nayo, kila mmoja mwanafunzi kutestiwa atakata Hata kuna pesa ambayo ya kulipia 3,000 inaitwa JRR kwa ajili ya kufanya test. Kwa hiyo nayo makusanyo yataongezeka.
Kwa sababu sasa unajua kitu ambacho hakiko kwenye system inakuwa taabu sana. Ndio maana dereva akitoka hapa akienda Songea anashindwa kujulikana alisoma wapi. Lakini kwa mfumo huu akienda kokote kule kwenye mfumo ataonekana. Unaposema nimesoma mara fulani, wanaonekana kuna mfumo. Na pia kama faida ya pili ni ile ambayo mtu anayesababisha ajali kila wakati, mfumo unaonyesha huyu ametoka shule gani.